Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Kupitia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mambo mengi yameweza kuibuka, na tukiangalia katika upande wa simanzi, kiukweli wananchi wengi wameweza kupokea taarifa hizi kwa masikitiko, lakini pia taarifa ambazo kiukweli zinaumiza mioyo ya watu wengi sana. Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujirekodi clip akiwa analia, na baada hapo tukaona maclip kibao ambayo watu walionyesha hisia zao kupitia majonzi na kuweza kupost katika mtandao wa Instagram. Sasa Harmonize ameweza kufanya kitu kingine ambacho naamini kabisa kimeweza kuibua hisia tofauti, lakini pia kimeweza kufanya watu zaidi waweze kuumia zaidi na kuulizwa zaidi kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Tafadhali sana bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook ni King Po, utatupata hivyo. Usisahau kutufollow katika Instagram yetu na uweze kutu-add friend kwa Facebook. Bana, tukio la msiba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli limeweza kuumiza wengi sana. Yaani mpaka sometimes mtu anapokuwa anazungumzia msiba huu, sometimes tunaweza kahisi kama uko ndotoni vile, lakini mwisho wa siku tunabaki katika ukweli wa Mwenyezi Mungu. Huwa akifanya jambo lake, basi yapaswa kuweza kumshukuru kwa yote na kuweza kuzidi kumwombea marehemu aweze kufika katika sehemu husika ambayo anastahili, lakini kwa dua zetu basi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi Magufuli. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Harmonize ameweza kuandika hivi ambavyo na kusomea. Harmonize ameweza kuandika hivi: tarehe 17 mwezi wa 3 2021 usiku nilipata taarifa ya kifo chako. Moyo wangu ulisita kukubaliana na hali hiyo, lakini akili iliamini, maana aliyetangaza kifo chako ni mtu uliyemwamini pia, ambaye sasa ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Uchungu na masikitiko makubwa yalinipeleka mbali na kuwaza mengi mno, mpaka kufikia kiasi nikasema kama nilikuwa nikikuimbia ukiwa hai na kufurahia sauti na tungo zangu nyingi za kukupongeza, basi sina budi kukuimbia ikiwa umelala na huwezi amka tena. Huenda sauti yangu ikawa faraja nyingine, maana kifo ni siri kubwa ambayo hakuna anayejua kama unasikia au kufahamu kila kinachoendelea isipokuwa Mungu wa mbinguni. Kwa hali ya masikitiko sana, mimi kijana wako na vijana wenzangu tukajikusanya kwa majonzi na kutengeneza wimbo huu. Tunaamini maumivu na majonzi tulionayo huenda yanaweza kuzaa sauti ya kukuombea msamaha mbele za Mungu na kukupumzisha mahala pema peponi. Hata hivyo bado moyo wangu haukutaka kuamini mpaka nilipokuona umelala kwenye jeneza jana uwanja wa Uhuru. Naamini kila mwanadamu atakufa, ila tulio wengi tunakiogopa kifo mpaka kupelekea kuogopa mtu aliyekufa. Mimi ni miongoni mwao, naogopa na naona ni tendo la ajabu na silipatii tafsiri, ingawa ni tendo la lazima. Ila jana nilikuja kukuona ili nijiridhishe kama ni kweli na kukupatia heshima ya mwisho. Nikutakie safari njema baba yangu. Sauti hizi zikawe ni moja ya sauti za watu wema wanaokuombea ulale peponi baba Dr. John Pombe Magufuli. Asante Magufuli, tutakumbuka milele. Bana, huu ndio ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe wa masikitiko, ujumbe ambao kiukweli unaonyesha hali kabisa ya Harmonize, the way ambavyo ameweza kuumizwa na taarifa za msiba wa rais aliyekuwa rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Labda nitumie fursa hii nikiwa kama kijana King Po, nataka niweze kurudia ili uweze kutambua kile ambacho Harmonize ameweza kukizungumza. Nitakwenda kusoma taratibu ili mradi uweze kukielewa zaidi. Harmonize ameandika hivi: tarehe 17 mwezi wa 3 2021 usiku nilipata taarifa ya kifo chako. Moyo wangu ulisita kukubaliana na hali hiyo, lakini akili iliamini, maana aliyetangaza kifo chako ni mtu uliyemwamini pia, ambaye sasa ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Uchungu na masikitiko makubwa yalinipeleka mbali na kuwaza mengi mno mpaka kufikia kiasi nikasema kama nilikuwa nikikuimbia ukiwa hai na kufurahia sauti na tungo zangu nyingi za kukupongeza, basi sina budi kukuimbia ikiwa umelala na huwezi amka tena. Huenda sauti yangu ikawa faraja nyingine, maana kifo ni siri kubwa, hakuna anayejua kama unasikia au kufahamu kila kinachoendelea isipokuwa Mungu wa mbinguni. Kwa hali ya masikitiko sana, mimi kijana wako na vijana wenzangu tukajikusanya kwa maombi na kutengeneza wimbo huu. Tunaamini maumivu na majonzi tulionayo huenda yanaweza kuzaa sauti ya kukuombea msamaha mbele za Mungu na kukupumzisha mahala pema peponi. Hata hivyo bado moyo haukutaka kuamini mpaka nilipokuona umelala kwenye jeneza na uwanja jana, uwanja wa Uhuru. Naamini kila mwanadamu atakufa, ila tulio wengi tunakiogopa kifo mpaka kupelekea kuogopa mtu aliyekufa. Mimi ni miongoni mwao, naogopa na naona ni tendo la ajabu na silipatii tafsiri, ingawa ni tendo la lazima. Ila jana nilikuja kukuona ili nijiridhishe kama ni kweli na kukupatia heshima ya mwisho. Nikutakie safari njema baba yangu. Sauti hizi zikawe ni moja ya sauti za watu wema wanaokuombea ulale peponi baba Dr. John Pombe Magufuli. Asante Magufuli, tutakukumbuka milele. Ni maandishi ambayo yanasikitisha kwa ukweli, ila sina budi kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nahitaji sana uweze kutoa maoni yako. Nini maoni yako kuhusiana na ujumbe huu wa Harmonize lolote lile, basi angusha hapo chini comment zako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Mungu akubariki sana na uweze kuwa nasi mpaka pale mambo yatapokuwa zidi kuwa afadhali, maana sasa tupo bado katika majonzi makubwa sana. Kwa hiyo usisahau kuweza kufanya yote ambayo tunazidi kukuomba kupitia hapa King Po TV. Mungu akubariki sana, na sina lingine la kusema zaidi ya kusema Mungu akubariki, lakini pia tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu, tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu Dr. John Joseph Pombe Magufuli aweze kulazwa mahali pema peponi. Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa amani, Mungu mpenda watu wote, basi naamini maombi yetu tutazidi kutusikia. Hii ni King Po TV, the best quality.